Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Sasa basi, usiku wa kuamkia hii leo kikosi cha Young Africans kimezindua jezi ambazo naamini kabisa umeziona. Niko hapo kwa ajili ya kufanya tafakuri fupi ya zile jezi. Binafsi nimeziona zile jezi, home kit, away kit na third kit. Home kit ni ile ambayo ni ya kijani, ina nakshi kifuani hapa hivi. Ndani yake kuna 90 pamoja na ramani ya Afrika ikimaanisha miaka 90 ya Young Africans tangu kuanzishwa kwake. Lakini pia tuna kijani ya, tuna jezi ya away ambayo ni mchanganyiko wa nyeusi pamoja na njano. Na ukitazama pembezoni kwenye ubavu kuna tarehe 8 March mwaka 2025 walikula nyoya, si ndio? Ama walisepa. Hii inazungumzia Simba alivyosepa msimu uliopita, lakini ukitazama mabegani utaona baadhi ya watu kama wanakimbia pale, kuna connecting ya watu kama wanakimbia vile. Yote ni kwa ajili ya kuwasema Simba Sports Club. Na ile nyeusi ikiwa na nakshi za dhahabu ni moja kati ya jezi kali. Binafsi mimi ile ndo nimeiona ni jezi kali. Upi msimamo wangu kwa msimu uliopita na kwa msimu huu pia? Mimi nadhani jezi zilizopita zilikuwa na mvuto mkubwa sana, lakini jezi za msimu huu nadhani zimepata hype kubwa mno. Yani kila mmoja anajaribu kuhype na kuonyesha kwamba ni jezi nzuri, but deep down unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye ile jezi havijakaa jinsi ambavyo inastahili kukaa. So hayo tu ndo nilipanga kukueleza juu ya tathmini yangu fupi niliyoiona kwenye jezi ya klabu ya Young Africans. Ni kali, lakini huwezi ukaicompare na msimu uliopita. So nadhani kuna makosa mawili yaliyofanyika. Kwanza, utambulisho, yani nani walianza kutoa picha za nani ambaye alikuwa amevaa zile jezi. Lakini pili ni issue ya ubunifu kutoka msimu na msimu uliopita, kwa sababu kumbuka Young Africans walikuwa na sheria ngoi, so inawezekana kubadilika kwake kuna vitu vingi vimebadilika. Wewe umeionaje hiyo jezi? Let me know katika comment, tutakuwa umefanya kazi nzuri and bye bye.